Pride.
Habari hii inatokea mkoani Mara na ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Lebabas. Mkuu wa mkoa wa Mara Mheshimiwa Said Mtanda ameendesha operesheni ya ukaguzi wa magari ambayo hayafanyi kazi katika halmashauri na wilaya ya Serengeti na kutoa maagizo kwa afisa usafirishaji na wakuu wa idara husika kuhakikisha magari hayo yanatengenezwa haraka kwa kipindi walichokubaliana. Mkuu wa mkoa Mtanda amesema kumekuwa na tabia ya kutelekeza magari ya serikali ili hapo baadaye yaweze kuuzwa kwa gharama rahisi.
Gari yuko wapi? Ah, hii gari ina shida gani? Na imepaki hapa muda gani?
Mkuu, transport officer ametoka kidogo.
Sawa, imepaki muda gani hapa? Wewe ni nani?
Mimi ni mkuu wa idara ya utumishi.
Si ndio mkuu wa idara ya utumishi, wewe ndio chief of staff. Kwa hiyo niambie hii gari imepaki hapa muda gani?
Ndio mkuu.
Maana mimi taarifa ninazo.
Ni kweli mkuu.
Imepaki muda gani?
Hii gari hapa mkuu ina zaidi ya mwezi.
Ina zaidi ya mwezi. Changamoto hii gari. Dereva hii gari yuko wapi? Mnafikiri natoka hapa? Sitoki mpaka aje. Kwa mtu ajichelewesha bure tu. Dereva hii gari aje, na kila dereva akae kwenye gari yake. Nafikiri hapa tunaondoka, si hatutoki mpaka nijue.
Ila changamoto iliyofanya ipaki hii gari ni tairi.
Tairi, eh? Tairi.
Tairi ni kipara.
Si unaona tairi, tairi shilingi ngapi?
Tairi moja ni wastani wa 500,000.
Kwa hiyo halmashauri inayokusanya bilioni 4 kwa mwaka inashindwa kununua matairi 4.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeweka utaratibu.
Sasa sikiliza, mimi sitaki utaratibu. Hii gari nairekodi, nakupa wiki 2 itafufuliwa, na gari zote zikifufuka wewe ndio utakayeniletea WhatsApp ya gari hii kwenye WhatsApp yangu kwamba mkuu, dereva huyo hapa na anaendesha gari yake. Tumeelewana bwana? Mimi sitaki maneno mengi. Nimekupa wiki ngapi? Haya, twende gari nyingine. Hii trekta. Haya, njoo njoo trekta hii. Na buibui wamekaa hapa. Haya trekta hii
Trekta imepaki hapa ina miezi mitatu.
ina miezi 3 imeharibika nini?
Hii trekta ilipata changamoto kidogo kwenye injini.
Kiasi gani kinatakiwa?
Kwa tathmini ambayo ilifanyika ilionekana.
Dereva wa trekta yuko wapi?
Shughuli za taka tuli outsource, kuna mzabuni ndio anafanya shughuli ya
Kwa hiyo mli outsource kwa sababu mmeiua hii gari ili ilale hapa, ili mu outsource ili apewe mtu kazi nyingine. Kwa sababu una outsource kwa sababu gani? Kama trekta ipo, ni gharama nafuu, lakini makusudi mnaua gari ili muweze ku outsource mumpe mtu hiyo kazi. Kwa sababu ndo dhana yake. Sasa hii ina miezi 3, thamani yake shilingi ngapi? Imeharibika shilingi ngapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii
Ngoja, huyu si ndo mkuu wa idara? Ehe.
imevurugika na end kuna nini clutch ndio
Sawa, hand clutch shilingi ngapi?
clutch sifahamu.
Ufahamu bei yake. Wewe umeambiwa na dereva wako kwamba hand clutch imeharibika. Mwezi wa 3 umekaa. Ninakupa wiki 2 mkuu wa idara, hii gari itoke hapa. Tuendelee. Halafu ole wako mnichezee. Mimi sinajuaga mnayaacha haya ili baadaye mjiuzie milioni 3. Hiyo trekta nayo haitengenezeki.
Hapana, hiyo inatengenezeka na ina thamani yake.
Lakini mnaiacha ife zaidi ili baadaye useme kwamba hii gari imekaa miezi 6, mwaka mzima haitengenezeki, tuuziwe milioni 2. Sasa ile itatoka, ile itatoka. Wiki 2. Hii tutafikiria. Nataka ripoti ya hii gari. Kama inatengenezeka au haitengenezeki. Magari unayo 10. Toka mwaka 2019 liko pale linataka milioni 2. Hivi mwaka wote 2019 ungeweka budget ukafufua moja tu. Mwaka 2020 ukafufua moja tu. Mwaka 21 ungefufua moja tu. Leo tungekuwa tunazungumzia magari yote yako grounded.
Haya magari huwa yako kwenye
Idara ya elimu yenyewe itengeneze hii gari. Na nawapa mwezi mmoja idara ya elimu, na nitawakagua ninachokisema sisahau. Na nitarudi hapa Serengeti kwa ajili hiyo tu. Idara ya elimu yenyewe, mkuu wa sekondari kasikia, ana miradi mingi, ana pesa za supervision nyingi, badala ya kujilipa posho wakate hilo fungu, watengeneze gari yao ili wakasimamie miradi ya elimu.
Sasa tuendelee na ratiba.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.